Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu tena, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu, ikiwa ni wasaa mwingine tena tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zena bofya alama cha kengele, unakuwa muungana na sisi kiroho safi kabisa. Taarifa kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na taarifa ambayo inahusiana na klabu ya Young Africans kuelekea ule msimu 2020 2021, ambapo unaambiwa beki mpya Yanga apiga tizi dakika 120, Farid Mussa kuripoti leo. Taarifa kamili zinaeleza kwamba kwa mara ya kwanza beki mpya wa Yanga, panamzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, aliweza kuripoti na kuanza mazoezi ya pamoja kwa ajili ya kuanza msimu mpya ule msimu 2020 2021. Mwamnyeto ni kati ya wachezaji wapya wazawa waliosajiliwa na timu hiyo katika kuelekea msimu ujao. Wengine ni Zawadi Mahuya, yupo Yasin Mustafa, yuko Waziri Junior, yuko Kibwana Shomari, Abdalla Shaibu Ninja pamoja na Farid Mussa. Timu hiyo Jumatatu ya wiki hii ilianza mazoezi yake ya pamoja kujiandaa na msimu mpya kwenye uwanja wa Chuo cha Sheria pale Ubungo jijini Dar es Salaam chini ya kocha msaidizi, hapa namzungumzia Riedoh Berdien, raia wa Afrika Kusini, ambapo Mwamnyeto aliweza kutumia zaidi ya dakika 120 kufanya mazoezi. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, meneja mkuu wa Yanga Hafidh Saleh alisema kwamba Mwamnyeto aliweza kuripoti jana Alhamisi sambamba na kuanza mazoezi ya pamoja na wachezaji wenzake. Alisema kati ya wachezaji wapya waliosajiliwa wote wameweza kuripoti mazoezini isipokuwa Farid Mussa pekee ambaye yeye aliweza kusajiliwa juzi Jumatano na kutambulishwa na uongozi wa timu. Nikimnukuu alisema kwamba kati ya wachezaji wazao ambao bado hawajaripoti ni Faridi ambaye yeye ana ruhusa maalum kutoka kwa uongozi ambaye huenda akajiunga kambini na wenzake kwa siku ya leo. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unadropishia komenti yako kupitia hapa.